Tukiachana na hayo, viongozi wa muungano wa CORD wameilaumu serikali ya Jubilee kwa kutowajibika ipasavyo katika vita dhidi ya ugaidi humu nchini. Kwenye mkutano na wanahabari, Rais Uhuru Kenyatta amelaumiwa kwa kile viongozi hao wanadai kuwa ziara nyingi zisizo na manufaa kwa taifa. Frank Otieno alihudhuria mkutano huo na hii hapa taarifa yake.
Viongozi hao wa CORD walikutana na wanahabari katika hoteli moja hapa Nairobi, lengo likiwa kutathmini na kutoa hisia zao kuhusu utendakazi wa serikali.
Assault on Eastleigh and other suburbs of Nairobi has been everything but intelligent, including Mombasa,
That the security situation in the country has oscillated from bad to worse under the watch of the Jubilee government.
because nobody has invested in intelligence gathering. The police commandeer a vehicle to the police station, and on getting there, it explodes and kills them. What kind of intelligence is that?
Ukiona kwamba jamaa wamelala kama wa Jubilee, usiseme CORD imeshindwa na kazi yake. Tunawatengenezea blanketi zingine tu.
Ufichuzi ulioangaziwa kwenye makala Jicho Pevu na The Inside Story hapa KTN pia ulitumiwa kama kigezo cha wao kutaka IEBC kubanduliwa.
CORD will, in the pendency of the current session of Parliament, sponsor a bill which, among other things, will seek to devolve IEBC and fix other far-reaching electoral reforms aimed at ensuring that never again will Kenyans ever go into an election where their votes count for nothing.
Waliapa kubaki kama familia moja huku wakisubiri uamuzi wa mahakama ya juu kwenye kesi inayohusu eneo bunge la Nyando, ambapo seneta Wetangula na chama chake cha Ford Kenya anaye mgombeaji Jared Okello baada ya kumbwaga nje Fred Outa katika mahakama ya rufaa. Frank Otieno, KTN Leo.